Mheshimiwa anayewakilisha poa sana shida za wananchi mjengoni na katika music, Joseph Mbilinyi aka Sugu, baada ya shughuli nyingi za hapa na pale kisiasa, sasa amejipanga kurefresh na kukamua katika jukwaa la muziki Jumapili hii. Katika onyesho hili, wapenzi wa muziki wa Sugu watapata kumsikia mheshimiwa akishusha live mawe yake kama vile Moto Chini, Kiburi, Mambo ya Fedha, Chini ya 18, Mikononi mwa Polisi, Hayakuwa Mapenzi, Wanakuita Sugu na joint mpya kabisa ya Hakuna Matata. Sugu ameweka taarifa hizi kupitia ukurasa wake wa Facebook, na hii ni katika kudhihirisha maneno yake kuwa hawezi kuacha muziki kutokana na ukweli kwamba ametoka nao mbali. Huyo ndio Sugu, wanamuita Sugu, chezea Sugu wewe Jumapili hii.
Rastafari na sometime popote si ni makazi.
Pesa ndatafuta till I die. Many good, any favor.
Msanii anawakilisha muziki wa hip hop kutoka pande za River Camp mkoani Arusha, Arachuga, Gentries Mwakitabu, ambaye anafanya vyema na video yake inayoitwa Arusha Boy na Mwanzo Mwisho. Hivi sasa amejipanga na ujio wa wimbo wake mpya ulioshirikiana na wakali wa hip hop kundi la Nako to Nako. Gentries amesema kuwa kolabo hiyo mpya itakayowahusisha nyota hao kutoka Arusha wakiwemo G Nako, Lord Eyes, Bao Nako na Ibra the Hustler itwa Uchawi Hautuingii, inayofanyiwa maandalizi ya shooting mjini Arusha, ambapo kazi nzima ya uongozaji inafanywa na Nisha. Nisha hivi sasa huko juu. Na vile vile Gentries amesema kuwa video hiyo ya Uchawi Hautuingii itaanza kufanywa shooting kuanzia tarehe 8 mwezi wa pili, na katika mpango mzima wa audio inayopikwa katika studio za Wanene Entertainment chini ya producer Dash Pandit and Def Extra DX itakayotoka rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili. Aidha, rapa huyu ambaye mbali na kuwa msanii wa muziki pia ni mjasiriamali anayetafuta maisha yake kwa kufanya kazi ya uchapishaji wa t-shirts zenye lebo yake ya Arusha Boy and Arusha Girl, ambapo amewasihi wasanii wenzake kujituma zaidi na kupiga kazi kujenga msingi wa maendeleo nchini. Yeah, Gentries man, I'm waiting for the t-shirt and I can't just wait to hear that collab with the Nako to Nako group from A-Town Arachuga. Every day you guys are hot. Keep it up, man.
Bills, pesa ni sabuni ila haifui tambara bovu na pesa.
Baada ya mafanikio makubwa ndani na nje ya Kenya kimuziki, kundi la Sauti Sol hatimaye limeweka wazi siri ya kufanya vizuri na hasa kudumu kwa pamoja kwa takriban miaka 10 sasa bila kuvunjika kama ilivyo kwa makundi mengine.
First of all, tuli understand one another. Hata wajamaa tukikosana, hata huyu naweza mtukana sasa, like in the next 1 minute tunaongea. Unajua, so we were friends first. So Sauti Sol ilicome in baadaye, ni kama business venture tulifanya.
Wakali hawa ambao wanajivunia kuendesha maisha yao kwa muziki tu, pia wamezungumzia utofauti wa kazi zao na kile ambacho kinawezesha kufanya vizuri.
Sisi ni musician.
Sisi ni wa deadly.
Ukitupandisha kwa stage, kwenye jukwaa, kwanza hivyo sisi hatuimbi na track. Sisi na band kila saa. Wasanii wanakuja wakienda tukiwaona. Kwa nini? Juu hawajaelewa sanaa yao, hawajaelewa art yao, hawajakuwa masters of their art.
Tumechill, ideas na come na tunaambiana saa hiyo na ina develop saa hiyo hiyo.
Hii ndio Sauti Sol. Usikose kwa check kamilifu katika Strictly Kenyan Jumamosi hii saa 2:30 usiku, ujipatie flavor zaidi.
Ukose usingizi una masaibu yanakufuata.
Mimi najulikana kwa jina la Dude, lakini naitwa Kulwa Kikumba aka ndio hilo Dude, mzee wa bandari, mjanja mjini. Unaangalia E-Newz na ilienda vizuri.
Yeah, tumemaliza wiki au si, lakini bado man, it's me Dominic Nyalifa, ni siku ya Friday. Yeah, it's Friday. Siku ya kula bata mpaka kuku waone wivu, lakini tafika kipindi nao watagoma bwana. Okay, ni mimi Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa kama kawaida, basi nitakuzima z, giza totoro. Yeah, kama mtambo na lugia vile, au sio? Mtatafutana kama kawaida, pu pu pu. Wewe uko wapi? Pu pu, where are you? Pu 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 chini. Alright, katika Hala 5 yetu kwa siku ya leo, siku ya Friday. Moja kwa moja kuna kabebi hapa kazuri. Wewe anasema Hala 5 kutoka Sweden, mtoto anasema ana miss sana EATV. Ah, Sweden. Hur mår du? Manake how are you? Namsalimia sana mtoto, big up sana. Kuna brother hapa anasema my name is Ronald Goso na payo wazazi wangu wote, dada na kaka Viki na Viko akiwa Arusha, DJ Eli wa AR vile vile ni Arusha hiyo, members wote wa Washington DC, Chome High School 2012 na wote wananifahamu. Big up sana Hala 5. Ama kweli 8 Town mko juu sana. Na kila siku wabishi sana katika Hala 5, mko juu, chezea wewe. Na kuna brother hapa anasema kwa jina naitwa Davis, napenda kuwapa gwala wanafunzi wenzangu wote wa Tambaza Secondary School na wanachama wenzangu wote wa PS3, FIFA, E-Newz, ndio mpango mzima Hala 5 bwana, mko juu sana.
Kuna dogo hapa anasema E-Newz, my name is Julius John from Dodoma Kizota. Napenda kwa pai mamangu, babangu wote wakiwa Dom, bila kumsahau uncle wangu Tinga akiwa Mbezi Beach Da. E-Newz ndio habari ya mjini. Chezea E-Newz wewe, utarara nje. Na kuna baadhi mwingine sasa East Africa, I'm Mohamed Ismail Jalan watching ATV, the best of the best TV in East Africa. Ala to Ali Shop, my mama, Bro Suma, Dula, Freddy and all who knows me, especially Wananzega wote. Wananzega mko juu, one love. Na kuna brother sasa East Africa naitwa Musa kutoka Mbezi, hala kwa majembe yote aliyopiga Mukulat Secondary Arusha, pia kwa rafiki zangu Nancy, Happy, Saitot, Angel na wote wanaonifahamu. Okay, kama kawaida katika Friday naacha na Halafa video, kumbuka kuwachezea Nyalifa, nitakuzima zi kama vile mtambo wa analogia. Tutafutana mpaka kieleweke. Have a nice Maulidi day.
Naitwa Melesiana Luziga kutoka Gongo la Mboto, naangalia E-Newz R5 Kijani Alifa.
E-Newz.